Naam, karibu tena mtazamaji wa Mlimani TV. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ni JAHARA sehemu ya pili, na ninayokaribisha mimi Kilian Mwadiego. Na katika JAHARA sehemu ya pili tunaangazia mchakato wa Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050, na katika kuliangazia hili tunao mtandao wa jinsia Tanzania, Tanzania Gender Network Program TGNP, na studioni nipo naye Mwajuma Mkombozi. Huyu ni mratibu wa semina za jinsia na maendeleo TGNP, ikiwa ni mtandao wa jinsia Tanzania, Tanzania Gender Network Program TGNP. Karibu sana Mwajuma Mkombozi, mratibu wa semina za jinsia na maendeleo TGNP. Karibu sana katika studio za Mlimani.
Asante.
Pengine moja kwa moja tukiangazia kwenye dira hii ya taifa ya maendeleo 2050, pengine hasa tunacholenga zaidi kwenye kuhamasisha watu kutoa maoni kuhusiana na dira hii ya maendeleo 2050. Pengine kwenye watu kutoa maoni, tuanze sasa kwenye kuifahamu dira, kwa sababu kuna wengine hawafahamu kabisa kuhusiana na dira ya maendeleo ya 2050. Pengine kwa kifupi tupate maelezo mafupi kuhusiana na dira ya maendeleo 2050, pengine ndo tuelekee huko kwenye kuhamasisha watu kutoa maoni, lakini pia tutaelekea pia kwenye maoni pia TGNP.
Kianza dira ni kama maono au picha ya kitu ambacho tunakitaka kwa miaka fulani iweje.
Naam.
Kwa hiyo tukisema dira ya 2050 ni maono ya miaka 25 ijayo.
25 ijayo mpaka 2050.
Ni miaka 25 ijayo. Kwa hiyo ni kama mipango au ya maendeleo ambapo serikali imejiwekea kuweza kuitimiza kwa baada ya hiyo miaka 25 ijayo.
Naam. Naam. Naam, pengine sasa kama TGNP maoni yenu pamoja na kama TGNP na wadau wenu mnajikita hasa katika upande upi kwenye kulenga hii dira ya maendeleo 2050?
Sisi kama maoni yetu tunatamani sana dira 2050 iangalie sana masuala ya usawa wa kijinsia.
Naam. Naam. Na mafanikio unafikiri mpaka sasa kwa ninyi TGNP kwa utendaji wenu wa kazi kuna mafanikio yote mmeyapata, na mambo gani ambayo mnatamani hasa yahusishwe kwenye mchakato wa dira ya taifa ya maendeleo 2050?
Tunayo tamani yahusishwe zaidi ni hayo masuala ya usawa wa kijinsia. Tukiangalia dira iliyopita iligusia kwa uchache zaidi, ila tunatamani hii dira inayokuja wayagusie kwa undani zaidi, waangalie masuala ya kijinsia, waweke usawa kuanzia kwenye masuala ya kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Naam.
Yote yagusie masuala ya kijinsia kwa sababu ndio yanayogusa jamii kubwa. Ukiangalia saa hizi wanawake ni wengi. Kwa hiyo tutakapoweka usawa wa kijinsia kwa hiyo miaka 25 ijayo, itainua zaidi taifa kwa nyanja mbalimbali kwenye masuala ya kiuchumi, kwenye masuala ya kijamii na hasa masuala ya kisiasa.
Ushiriki wa wanawake katika nyanja hizo ambazo umezitaja za siasa, uchumi, elimu kwa sasa mnauonaje kwa sasa?
Tunaweza kusema ni bado tunahitaji kupiga, yani bado hatua ziko nyuma sana.
Naam.
Tunahitaji tuongeze juhudi kwa wingi sana, kwa sababu tunaweza tukasema kwenye masuala ya kisiasa sasa hivi sawa ni rais ni mwanamke, ila ukija ukiweka uwiano katika nafasi mbalimbali za uongozi kati ya mwanamke na wanaume, bado wanaume wameshika nafasi za juu.
Naam.
Yaani bado wanaume ni wengi kwenye masuala ya uongozi, ingawa mwanamke, yani rais ni mwanamke. Kwa hiyo tunatamani tufikie ule usawa kwenye masuala ya uongozi, ingawa tutapata rais ni mwanamke, basi hata kwenye zile management, kwenye meza za maamuzi, na wanawake waweze kuingizwa kwa wingi zaidi.
Kwenye kutafuta usawa huu, unafikiri sasa wanawake wamejengewa uwezo wa kutosha au wanawezeshwa vya kutosha ili kuhakikisha wanafikia usawa huu na kupata nafasi ambazo pengine kama TGNP mnatamani wanawake pia wazipate kama ambavyo zimepatikana kwa wanaume?
Tuna wanawake tunaweza tukasema uelewa tu wamejengewa, na kwa asilimia kubwa sana saizi wanawake wamepata uelewa mkubwa sana kwenye masuala ya kuingia kwenye nafasi mbalimbali za uongozi. Ila kinachotukwamisha zaidi ni masuala ya rushwa ya ngono. Tunatamani kwa hii dira inayokuja 2050 hasa kwenye masuala ya kisiasa, hii rushwa ya ngono waiangalie kwa jicho la karibu sana, ili kuweza hata kulimaliza kabisa, ili ambapo hata mwanamke akithubutu kushiriki nafasi ya uongozi asikutane na kikwazo chochote ambacho kitamrudisha yeye nyuma kuweza kushindwa kushiriki hizo nafasi za uongozi.
Pengine unafikiri mchakato wa Dira ya Taifa Maendeleo 2050 inaakisi vipi moja kwa moja masuala ya kijinsia?
Tunaweza nikaweza kupitia hizi mijadala au mazungumzo mbalimbali wanayosema viongozi, wanaongea kwamba watahakikisha kwamba hii dira itabezi sana kwenye masuala ya usawa wa kijinsia. Na tukiangalia sasa hivi, kwa sababu kwanza tu kuweza kuwapa nafasi wananchi kuweza kushiriki kutoa maoni yao, hiyo ni tayari, yani tunaweza tukasema ni tayari imeweza kufikia lile lengo la masuala ya kijinsia, kwa sababu wamewashirikisha wananchi. Kwa sababu unapoongelea masuala ya kijinsia pia ushirikishwaji wa wananchi, na tukiangalia tume sasa hivi imeturuhusu au imetoa idhini kwa wananchi wote bila kuangalia jinsi, bila kuangalia huyu ni mlemavu, bila kuangalia huyu ni kijana, bila kuangalia huyu ni mwanaume au ni mwanamke, wote waweze kutoa maoni yao. Hiyo inaweza ikatupa picha tu kwamba dira inayokuja inaweza ikagusia zaidi masuala ya kijinsia, kwa sababu watapokea maoni ya watu mbalimbali, kwa sababu hata wadau wa maendeleo au wadau wanaodili na masuala ya kijinsia pia watatoa maoni yao kuweza kujua hata ile tume wajue ni kitu gani, yaani vitu gani waviingize kwenye masuala ya kijinsia. Kwa kutumia yale maoni ambao watayapokea na kuyatumia, wanaweza wakajitahidi au wakafanya vizuri sana kuweza kuingiza masuala ya kijinsia, kwa sababu sio wote wataalamu wa masuala ya kijinsia, ila unapopokea maoni ya watu mbalimbali ndio unaweza ukajua kumbe ni tukifanya hivi au tukiweka dira ya namna hii tunaweza tukaingizia jicho la kijinsia.
Unafikiri watu wote kwenye jamii wanafikiwa katika kutoa maoni haya na yanafika sehemu sahihi, hasa wanawake?
Tunaweza tukasema serikali iongeze au iongeze hata muda watu waendelee kuweza kutuma maoni yao, kwa sababu yaani nahisi kuna watu kwa sasa hivi naweza nikasema mchakato umeendelea zaidi kwa watu kutoa maoni yao, kama kwa kupitia TGNP tunatumia vituo vyetu vya taarifa na maarifa ambavyo vipo kwenye kata mbalimbali hapa nchini au mikoa mbalimbali kwenye kata hizo kuweza kuwafikia wanawake kuweza kutuma maoni yao. Ila naweza nikasema kuna wale wanawake wengine kuweza kufikiwa ni kuweza kuhamasisha watu kutumia ile, kwa sababu unaweza ukasema watu watumie link, wataweza kukwambia masuala ya bando. Kwa hata serikali iangalie namna nyingine, yani kama kuna muda nafasi bado ipo ya watu kupokea maoni, watafute namna nyingine ambayo nyepesi itakayomsaidia hata yule mwanamke alipo kijijini kule alipo kuweza kufikia. Pia kwa kutumia hivi vyombo vya habari watangaze zaidi, hata yule aliyokuwa kule kijijini aweze kupata hiyo taarifa na kujua, na sio kuweza kutangaza tu kumwambia mtu atoe maoni yake. Yaani waanzie kumuelewesha mtu dira ni nini, akitoa yale maoni yake ni yana mafanikio gani baada ya hiyo miaka 25. Kwa sababu unapoenda kumwambia mtu atoe maoni yake, na tukiangalia saa hizi tunaelekea kwenye mchakato wa uchaguzi, mtu anaweza kukwambia anabeba ajenda za uchaguzi. Kwa hiyo waweze kutoa ufafanuzi hata kutumia hizi media mbalimbali, hata kuandaa kiclip ambacho kinakuhamasisha wananchi kuweza kuiwa, kuweza kutuma maoni yao, na hisi watapokea maoni mengi na hata ya wanawake kuwafikia kwa wingi, hata wale waliokuwa kule pembezoni, na kuweza kupata hizi taarifa na kuweza pia kutuma maoni yao kwa wingi zaidi.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV unaendelea kufuatilia kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, sehemu ya pili ya JAHARA. Mimi ni Kilian Mwaligo, nipo naye studio Mwajuma Mkombozi. Huyu ni mratibu wa semina za jinsia na maendeleo TGNP, mtandao wa jinsia Tanzania, Tanzania Gender Network Program TGNP. Pengine sasa Mwajuma Mkombozi, tuangalie ni yapi maoni yenu kuelekea sasa kwenye mchakato huu wa Dira ya Maendeleo 2050 kwenye kuwawezesha wanawake kiuchumi?
Maoni yetu katika kuwezesha wanawake kiuchumi ni serikali kuandaa, yani kuweka miundombinu wezeshi ambayo itamsaidia mwanamke kujikwamua wenyewe kiuchumi kwa kuanzia pale ambapo wanafanyia wao biashara zao. Tukianza kwa wale wa machinga, waandae mazingira wezeshi kuanzia pale kwa machinga, wale wajasiriamali wadogo wadogo kule masokoni, kuweka mazingira salama ambayo yatamsaidia mwanamke kuweza kufanya shughuli zake za uchumi kuanzia tarehe 1 ya mwezi mpaka tarehe ya mwisho wa mwezi bila kupata kikwazo chochote kile, kwa sababu ukiangalia wanawake tunapata vikwazo vingi wakati katikati ya mwezi au mwishoni mwa mwezi au mwanzoni mwa mwezi ambacho kinamkwamisha yeye kuweza kufanya uchumi. Kwa hiyo tunatamani kuandaa mazingira wezeshi hasa kwenye masoko, kuweka vyumba vya kujistiri, kuweka mazingira, na sio mwanamke peke yake, na hata kuweka mazingira wezeshi kwa hawa wenzetu wenye ulemavu, kwa sababu wanashindwa kufanya biashara zao.
Naam.
Mfano mzuri pale soko, pale Kariakoo, uwezo yani akapita na kibaskeli chake akaenda akakaa labda kuweza kufanya biashara yake. Kwa hiyo serikali iandae mazingira mawezeshi ambayo itamsaidia hata yule mwenye ulemavu kuweza kufanya biashara zake za kiuchumi bila kikwazo chochote, kuanzia kwenye masoko hata haya kwenye maeneo ya machinga, pia kuweza kuwekea mazingira ambao watafanya awe ni mwanamke awe mlemavu awe kijana, iwe rahisi yeye kufanya biashara zake au masuala yake ya kiuchumi. Pia kuweza kwenye masuala ya kilimo, ukiangalia wanawake wengi ndo wanabase sana kwenye kilimo huko vijijini. Kwa hiyo serikali iangalie kwenye masuala ya pembejeo hizi, ugawaji wa pembejeo zinamfikiaje yule mwanamke aliyoko kijijini kule kwa hiyo miaka 25 inayokuja. Sawa, wanawake wanalisha nchi, ila unamwezeshaje yule mwanamke aliyoko kijijini ataendelea katika hiyo miaka 25 ijayo kutumia jembe la mkono kuweza kulima? Kwa watafute namna ya kuwawezesha wao hata hizi habari za kutumia majembe ya mkono, yani yaweze kufikia mwisho kwa hiyo miaka 25 ijayo, ili mwanamke naye aingie hata kwenye ule uchumi wa kati, aonekane naye hata kama yeye ni mkulima ndio, aonekane basi ni mkulima.
Naam, Bi Mwajuma, tukiwa tunaelekea mwishoni, pengine sasa unafikiri ni mipango gani ambayo inatakiwa kusisitizwa zaidi ili kukabiliana na ukatili wa kijinsia kwenye dira hii ya maendeleo ya mwaka 2050?
Kwenye kufikia na masuala ya ukatili wa kijinsia, naweza kusema ni kwanza ni kuendeleza kutoa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, jamii kuweza kutambua chanzo, pia hata ile dalili za masuala ya ukatili wa kijinsia kuweza kutambua, pia jamii, yani serikali kuweza kushirikiana na jamii katika masuala ya kuripoti. Pale jamii inapoenda kuripoti swala la kijinsia, basi serikali walibebe kwa uzito, kwa sababu pale watakapobeba kwa uzito itawasaidia hata wananchi au wanajamii kuendelea kuripoti yale matukio na pia kufuatilia zile kesi ambazo zinaletwa zinazohusiana na masuala ya kijinsia, ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu pale wanapopeleka zile kesi na kuzitatua kwa haraka zaidi, pia inawapa moyo wananchi, hata wale wanaharakati wanaopambana na hayo matatizo ya ukatili wa kijinsia kuweza kuyafanyia kazi kwa ufasaha zaidi. Pia chengine mimi naweza nikasema ni kuendelea kuwawezesha wanawake kiuchumi, kwa sababu utakapomwezesha mwanamke itamsaidia pia kuweza kupingana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia unafanyika pale ambapo mwanamke anashindwa kujikwamua, anakuwa tegemezi. Anapokuwa tegemezi ni rahisi yeye kufanyiwa kitendo chochote, kwa sababu yeye tayari ni tegemezi. Kwa hiyo tuwasaidie kuwawezesha, yani tuwezeshe jamii kuanzia na sio mwanamke tu, hata huyo kijana atakapokosa ajira itampelekea pia yeye kuweza kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu anaenda kutafuta ajira au anatafuta kitu. Kwa hiyo kuwezesha watu kiuchumi, kuwezesha jamii kiuchumi itasaidia sana. Yaani naona ni chanzo kikubwa ambacho kitasaidia sana kupinga ukatili wa kijinsia.
Naam, tukiwa tunamalizia muda ukiwa umetupa mkono kwa sekunde 30, pengine ni jambo gani ambalo pengine ungetamani kulizungumzia hasa kama mratibu wa semina za jinsia na maendeleo TGNP, tukilenga dira ya maendeleo, mchakato wa dira ya maendeleo mwaka 2050?
Kwa dakika 30 naweza nikasema ni sekunde 30 ni kuhamasisha wananchi kuweza kutuma maoni yao, kwa sababu miaka 25 ni miaka ambayo tutaishi.
Sekunde 30. Naam.
Tusichukulie utani sana, tutume maoni yetu, tuandike ni kitu gani tunatamani kwa Tanzania ijayo, kitu gani yani tunatamani, yani tuhamasike, yani tukichukulia hiki kitu ni kama ni chetu, hii dira ni ya kwetu, kwa sababu ni maono yetu ya miaka 25 ijayo. Sitoishi mimi, ataishi mtoto wangu au mtoto wa jirani yangu au yoyote aliyokuwa ni jamii yangu ambayo itaishi hiyo miaka 25 ijayo. Kwa hiyo tutume maoni, tulichukulie hili jambo ni kama ni la kwetu sisi wananchi. Tusifocus sana na kusema kwamba hili labda ni la serikali, tuachie serikali wenyewe. Hapana, nahamasisha sana wananchi wenzangu, tutume maoni yetu.
Naam, mtazamaji popote ulipo, kama mwananchi wa Tanzania unahamasishwa kushiriki kuchangia maoni yako katika mchakato huu wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, akihamasisha Mwajuma Mkombozi, mratibu wa semina za jinsia na maendeleo, niliyekuwa naye tukiangazia Mchakato wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia pale JAHARA sehemu ya kwanza mpaka sasa JAHARA sehemu ya pili ninapotamatisha. Mimi ni Kilian Mwalego, nikusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Mlimani TV, lakini pia Kilian Mwalego kote Instagram, Facebook, Twitter, kote napatikana kwa majina hayo.